Mwambie jirani yako leo mwalimu hana mambo mengi. Leo mwalimu ana mambo tu mawili, tunataka tujifunze hivyo alafu tumalize. Andika najua watu wanakuja kanisani alafu mtu anakuja hana hata sehemu kwa kuandika. Sijui ana uwezo wa kukariri kila kitu. Anaweza kuwa na uwezo kweli? Halo? Lazima kama unakuja kanisani kuwe na sehemu kwa kuandika. Inabaki kama kumbukumbu. Mzee wangu, Mungu akubariki sana, nimekuona. Mwingine yuko hapa. Pungia tu mkono mzee wangu. Najua tangu kipindi kile ni muda mrefu sana. Leo ndio tumeonana. Basi. Niliulizwa maswali namna kung'arisha meno. Leo siendi kwenye zile siri nini, leo tunapika tu direct kwa maana hatuna muda. Tunataka baada ya hapa tupike keki, tule, tuendelee na maombi. Si leo ni ya. Nilikuwa nadhani leo ni Ijumaa. Kwa maana Ijumaa mara nyingi tunakuwa kwenye maombi ya kufunga. Njia bora ya kung'arisha meno. Njia bora ya kung'arisha meno. Mara nyingi watu wanajiuliza kwa nini meno zinakuwa na shida, lakini leo nataka nifundishe njia bora ya kung'arisha meno. Meno, kwa maana unajua ukiwa na meno meupe ndio unaweza cheka vizuri, lakini kama ina shida shida, hata kama maneno yameingia ndani sana, huwezi cheka, sivyo? Lakini kuna njia tunaweza tumia ukaing'arisha, baada ya wiki 3 umerudi kwenye hali yako. Tuko pamoja? Na ni ujasiriamali tosha unaweza fanya na ukaingiza kipato. Si mnanipata? Sasa mahitaji, andika mahitaji. Mahitaji moja ni limao. Hii limao unaifahamu. Taji la kwanza limao. La pili ni baking soda. Baking soda. Baking soda. Baking soda. Baking soda au bicarbonate. Au unaweza andika pale mbele au bicarbonate. Au bicarbonate. Tuna hizo vitu viwili. Namna ya kuandaa ili uitumie vizuri. Namna ya kuandaa ili uitumie vizuri. Naomba andika hapo chini, chukua limao kubwa. Chukua limao kubwa moja, ikate katikati. Chukua limao kubwa alafu ikate katikati. Chukua limao kubwa, unaweza andika tu in short, limao kata. Alafu chuja maji yake, kisha changanya na baking soda. Chukua limao kubwa moja, alafu ikate katikati, chuja maji yake, kisha changanya na baking soda ya unga kijiko kimoja cha chai. Chukua limao kubwa moja, ikate katikati, chuja maji yake, kisha changanya baking soda ya unga kijiko kimoja cha chai. Changanya baking soda ya unga kijiko kimoja cha chai. Changanya vizuri mchanganyiko huo.
Changanya vizuri mchanganyiko huo. Changanya vizuri mchanganyiko huo. Hatua ya pili, sukutua kinywa chako. Sukutua kinywa chako vizuri ukitumia mswaki na huo mchanganyiko ndio iwe dawa yako ya meno. Sukutua kinywa chako vizuri ukitumia mswaki na huo mchanganyiko ndio iwe dawa yako ya meno. Sukutua kinywa chako vizuri ukitumia mswaki na huo mchanganyiko ndio iwe dawa yako ya meno. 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 Sukutua taratibu kama dakika 3 hadi 5. Sukutua taratibu kama dakika 3 hadi 5. Mwishoni jisafishe na maji safi. Mwishoni jisafishe na maji safi. Sukutua taratibu kama dakika 3 hadi 5 na mwisho jisafishe na maji safi. Tumia asubuhi na jioni ndani ya wiki 3. Tumia asubuhi na jioni ndani ya wiki 3. Tumia asubuhi na jioni ndani ya wiki 3. Nimesema sukua taratibu kama dakika 3 hadi 5 hivi, na mwisho jisafishe na maji safi. Asubuhi na jioni, tumia asubuhi na jioni ndani ya wiki 3. Alafu andika vyakula vinavyosaidia kung'arisha meno. Vyakula vinavyosaidia kung'arisha meno. Vyakula vinavyosaidia kung'arisha meno. Moja, tumia machungwa kwa wingi. Tumia machungwa kwa wingi. Maziwa, mapears au pears, kitunguu maji, mbegu mbegu kama korosho au karanga. Vyakula vinavyosaidia kung'arisha meno: machungwa, maziwa, maji ya kunywa au maji ya kunywa, pears, kitunguu maji, mbegu mbegu kama korosho.
Teacher, hebu rudia kidogo, speed imekuwa kubwa.
Asante, asante, asante. Wacha nianze pale juu. Sukutua taratibu kama dakika 3 hadi 5. Na mwisho jisafishe na maji safi. Tumia asubuhi na jioni ndani ya wiki 3. Tumia asubuhi na jioni ndani ya wiki 3. Alafu vyakula vinavyosaidia kung'arisha meno. Tuko hapo pamoja? Tuko hapo? Ukiona unabaki nyuma unainua mkono. Tuko darasani. Mungu atusaidie sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Inaonyesha uko makini sana. Vyakula vinavyosaidia kung'arisha meno. Moja, machungwa, maziwa, maji ya kunywa, pears, kitunguu maji, mbegu mbegu kama korosho au karanga. Tuko hapo? Umefika hapo kabisa? Wacha nirudie. Machungwa, maziwa, maji ya kunywa, mapears, kitunguu maji, mbegu mbegu kama korosho na karanga. Haya. Vitu vinavyoharibu meno. Vitu vinavyoharibu meno. Vitu vinavyoharibu meno. Moja ni sigara, chocolate, chai ya rangi, Chai ya rangi. Na hapo nimeongea taratibu kwa maana najua watu walikuwa wanaenda kwa haya, kumbe inaharibu. Inabadilisha ile rangi. Tuko pamoja? Ndio maana ukitumia uji, Mungu atusaidie sana. Najua tuko darasani. Ukitumia uji alafu ukienda haja ndogo, haja itatoka meupe. Tuko pamoja? Lakini kama unatumia chai ya rangi every day, nini yako itatoka tu pale pale. Sasa chai ya rangi inabadilisha rangi ya meno. Lakini kama unapenda sana kutumia chai ya rangi, jitahidi sana uweke ile majani ya chai. Tuko pamoja? Yale majani jani, si mnaifahamu? Unapotumia weka kwenye nini? Usiweke tu majani kila siku. Unaweza weka ile majani pia inasaidia kuing'arisha meno. Sasa unaweza tumia, lakini ukitumia tu majani every day every day lazima uwe na shida. Mungu atusaidie sana. Sasa nimesema sigara, chocolate, chai ya rangi, kahawa na soda nyeusi. Nikisema soda nyeusi mnafahamu tuko na Mirinda nyeusi, Fanta black, hizo soda nyeusi. Alafu kitu ambao sipendelee kutumia sana, hii juice cola, mnaifahamu? Juice cola usipende kutumia, hata watoto wako wasipende kutumia. Mungu atusaidie sana. Juice cola sio nzuri, usipende sana. Siku moja nitarudi, tutafanya, kuna practical zingine tutafanya ili ujue vitu wanavyotumia watoto zingine ni hatari kwenye mwili na hata wewe. Tuko pamoja? Na hata wewe. Ndio maana tukirudi kwenye masomo afya, kuna vitu tunashauriwa kutumia. Kwa mfano, wazee wetu wengine wamekimbia boma. Nikisema hivyo si mnanifahamu? Yeah? Hello? Nikisema hivyo tunapatana kulinda heshima zingine, sivyo? Kuna wazee wengine wamekimbia boma kwa sababu ya vyakula wanavyopewa na wamama. Sababu gani? Chinese sio nzuri kwa mwanaume. Michicha sio nzuri kwa mwanaume. Utakuta mwanaume anakimbia boma mapema, au hata kama yuko kwenye boma anaweza kimbia futi chache, yaani mita kama nusu tu, alafu anarudi anafanya nini? Anaanza kuhema. Hiyo inaleta shida. Sasa wewe kama mama umeona mzee akimbii vizuri, hebu badilisha system ya chakula. Tuko pamoja? Anapoenda kiwanjani, jitahidi sana uweke chai ya rangi atumie. Hiyo chai ya rangi unaweza weka tangawizi. Chai ya rangi unaweka nini? Tangawizi. Tumia sana tangawizi na majani ya chai chai. Alafu kuna kitu kingine tumeacha ambayo inatusaidia sana, na huku naona wengine hawafanyi. Ukipika dagaa, dagaa usivunje kichwa, pika na kichwa. Kichwa cha dagaa ndio imebeba kitu tunaita calcium. Ile calcium inamsaidia mzee akimbie vizuri. Alafu usikaange tu kama chuma chuma, weka na mchuzi wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani masomo adimu mara nyingi hatuzifundishi makanisani, lakini wacha nipitie juu juu, ipo siku tutakuja tutaiweka vizuri. Tuko pamoja? Sasa haya yote yanaweza kusaidia ukimbie vizuri. Alafu unatumia maji mengi. Unapotumia maji pia inakusaidia kusafisha mambo kule ndani. Alafu tumie matunda kwa wingi. Matunda ambayo unashauriwa kutumia ni tikiti maji. Unapotumia tikiti maji usiteme mbegu. Kwa maana wengine wanakula wanatema mbegu. Mbegu usiteme, tafuna na mbegu. Tuko pamoja?
Kama ni mtu ambaye tatizo lake limekuwa sugu, atumie tangawizi kwa wingi. Anapotumia tangawizi asisahau kitunguu saumu. Kitunguu saumu anamenya, unahakikisha kama mama anatumia 3 asubuhi, 3 jioni, 3 asubuhi, 3 jioni. Jamani, hiyo si uganga, sije mkanispot vibaya. Haleluya. Hiyo si uganga, sije mkasema huyu tena anafundisha nini hapa? Nafundisha afya. Mungu atusaidie sana. Sasa yoyote tukiyatumia tunarudi kwenye system. Alafu Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Mungu attention. Niendelee au niachie hapo? Nirudi kwa wamama ambao pia wanakuwa na shida ya kutokuingia kwenye boma. Tuko pamoja? Sijui nikiongea masuala haya mnanifahamu? Tunalinda heshima. Wengine wana watoto hapa bwana. Lazima tuseme turudi kwenye parables. Kuna wamama wengine unakuta wanakimbia boma. Inaleta shida na mzee. Kila mara yeye yuko anti-clockwise. Sasa wewe unashauriwa kutumia namba moja. Unashauriwa kutumia mayai ya kienyeji. Mayai ya kienyeji. Tumia mayai ya kienyeji kila siku, hakikisha unatumia mawili. Na ili ifanye kazi vizuri, tumia asubuhi. Tumia asubuhi. Tuko pamoja? Nani ana swali? Aha. Wacha nianzie hapa. Yes? Ya kuchemsha, ya mayai ya kuchemsha, sio ya kukaanga, ya kuchemsha. Aha, mama pia ndio anataka swali. Oh, swali ilikuwa inataka kufanana. Nani ana swali? Tumalize hapo tuingie kwenye keki haraka haraka. Haya. Things. Alafu baking soda pia ni kali. Ameuliza, is there any side effect? Bwana Yesu asifiwe sana. Side effect kwenye meno hakuna. Lakini siku ya kwanza ambayo utaona, utaanza kutumia, utakapotumia utaona kama damu damu inatoka. Ile ni zile nini ambazo zilikuwa zimeanza kuharibika. Yaani kama fizi, ni sema fizi? Ya, ambazo zilikuwa zimeanza kuharibika. Sasa lazima utumie, alafu nasukutua maji vizuri. Alafu utaona tu mambo yananyoka vizuri. Tuko pamoja? Yes. Swali lingine tumalizie. Karibu sana mzee.
Amen. Hivyo vitunguu saumu vinatumikaje? Vya kuliwa au vipikwe au vifanyikeje?
Amina, amina. Amina. Anauliza vitunguu saumu. Vitunguu saumu unatafuna jinsi ilivyo. Unatoa vipingili vitatu. Unatafuna, unakunywa na maji. Yaani unatafuna, alafu unameza maji, unakunywa maji mengi. Maji utakalo tumia glasi mangapi? Matatu baada ya kutumia ile kitunguu saumu. Asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Muda unaweza enda wiki 2, wiki 3. Lakini wakati ambao unatumia unaweza enda tu kwenye msafara. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hivyo. Haya, swali lingine?
Swali lingine nilikuwa naulizia hii dawa naweza kutumia kama unaumwa meno.
Unaweza tumia kama unaumwa meno, tena inaweza kukusaidia, inakusaidia sehemu kubwa sana. Kuna wengine unakuta meno inauma sana. Tuko pamoja? Na utaratibu wa kung'oa meno, uking'oa mmoja utazing'oa zote. Wangapi wameshang'oa meno? So unaona zinaenda taratibu. Yaani huu ndio utaratibu wa kung'oa meno. Yaani ukibahatika kutoa moja, utaendelea kuzitoa taratibu. Sasa ili usiendelee kung'oa, Mungu atusaidie sana. Hebu tumpigie Yesu makofi basi. Ili usiendelee kutumia, yani kung'oa, kama unasikia meno inaleta shida. Tuko pamoja? Tofauti na dawa ambayo nimeelekeza. Tumia kamua limao. Ukishakamua limao, changanya na maji, alafu sukutua. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hautang'oa meno tena.
Hautang'oa meno tena. Yaani jaribu kutoa kabisa. Si tumefika hapo? Nani ana swali lingine? Tumemaliza kabisa. Ah, mzee naona bado ana
Haya masomo tunaweza kuyapata Tanzania
mtumishi. Na
Tutahitaji CD zake hizi, haya masomo tunaweza kuyapata.
aha, Bwana Yesu asifiwe. Masomo yote niliyofundisha CD zipo. Nita baada ya kumaliza, tukishamaliza na maombi kila kitu pale jioni, nitahitaji majina ya watu ambao watahitaji CD kuanzia kilimo. CD ni 5,000 tu, si hata hela kubwa sana. CD ya afya ni 5,000 tu. Tuko pamoja? Na sijui nani atakuwa ready kuandika haraka haraka. Hebu simama wakuone. Huyu dada ataandika hayo majina yote. Wewe unapelekea tu jina na mbele yake unaandika anahitaji CD gani. Ndio nitakaporudi mara ya pili, kwa maana siendi kukaa sana mzee. Nitakaporudi, nadhani kabla sijaenda Malawi nitarudi hapa karibuni, nitakuja na hizo CD na tutazigawa ili watu waendelee kujifunza sana. Tuko pamoja? Unajua kwa nini tunakuwa na shida? Tunapuuzia vitu muhimu sana. Kama unataka upate maisha, uishi maisha mazuri, usipuuzie kitu. Sasa 5,000 ni nini? Ambao ukienda hata pale sokoni hii Pepsi ya 200 haijai. Hata nyama kilo hujanunua, sivyo? Lakini ukipata CD yake si miaka na miaka unabadilisha, unaweka kwenye flash, umeitunza kabisa. Na masomo. Masomo yako mengi kuanzia uchumi, kilimo, afya, mapishi, utengenezaji wa sabuni, batiki zipo, mapambo zinaweza fika 5.
Jumla ya CD 5 mwalimu.
Jumla ya CD 5. Lakini kama unahitaji moja afya, unaandika tu afya. Kama unahitaji ya kilimo, unaandika tu kilimo. Kama unahitaji nyingine, unaandika tu uchumi. Kama ya kufanya biashara, basi unaandika tu hivyo. Sasa mimi ndio nitajua namna ya kufanya. Tuko pamoja? Lakini kila somo ukichagua somo moja, mimi nitakuongeza nyingine kwenye hilo CD. Ukichagua ya kilimo, mimi nitakuongeza na ya mimi ndio nitachagua sasa. Unaweza pata ya mapambo, unaweza pata ya mapishi, unaweza pata ya nini, tachanganya changanya hivyo. Lakini ukichukua somo moja, nitakuongeza nyingine. Tuko pamoja? Nadhani nimejitoa vizuri. Ningepata makofi lakini umekataa.